Zanzibar ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa Meline SACCOS visiwani Zanzibar kuhakikisha wanakuwa wawazi na kutoa taarifa za hesabu za umoja huo kila wakati ili kuwawezesha wanachama kuwa na takwimu sahihi za hesabu za SACCOS hiyo.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo wakati akizindua SACCOS hiyo yenye mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema vyama vingi vya ushirika nchini vimekufa kutokana na viongozi wake kutokuwa waaminifu, hivyo serikali haitokubali kuona swala hilo linatokea katika umoja huo, kwani litawakwamisha maendeleo.
Kwa wanachama, endeleeni kushikamana na viongozi wenu, viongozi na nyie shikamane na wanachama wenu. Changamoto zenu zile msiishie kwenye mifarakano, nenda mmalize wenyewe kule ndani ya ukumbi wenu, na endeleeni kujenga uaminifu kama alivyosema makamu wa pili wa rais kwamba siri ya mafanikio ni kuaminiana. Sasa leo mwenyekiti, kwa sababu tumempa mwenyekiti, basi asivae suti. Akivaa suti, hela zetu hizo, hela zetu hizo, hela zetu. Sasa kwa kuaminiana tu, kwa kutoaminiana tu, basi hata akivaa suti anasema hela zetu. Kesho amenunua pikipiki, bajaji milioni 2 kutoka mitaji yake, hela zetu. Endeleeni kuaminiana. Tunataka kila mmoja apate mabadiliko kimaendeleo.
Aidha, Waziri Mkuu amewapongeza wananchi hao kwa kuanzisha SACCOS hiyo, akisema wamefanikiwa kutimiza ndoto za rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume ya kuondokana na umaskini, dhuluma na unyonge. Pia Waziri Mkuu Majaliwa amewashauri wanachama wa umoja huo kufikiria uwezekano wa kuanzisha viwanda ili kukuza mitaji yao na pia kuongeza fursa za ajira nchini.